Kama Tanzania tunaona maonesho haya ni muhimu sana kwa ajili ya kuendeleza sera yetu ya kuwa na nchi ya viwanda au uchumi wa viwanda ambayo ndio sera na msingi ambao tuko katika awamu hii ya sita ya serikali yetu chini ya Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Lakini zaidi tumeweza kuona teknolojia nyingi za kisasa ambazo tunaamini na sisi Watanzania tukiwa katika mpango wetu wa kuwa na uchumi wa viwanda lazima tuwe nazo. Moja, tunawaomba waoneshaji hawa ambao wametoka nchi mbalimbali kuja kuwekeza katika nchi yetu, kuzalisha hizo bidhaa mbalimbali ambazo sisi kama Tanzania tunatumia fedha nyingi sana kuagiza nje kwa ajili ya matumizi yetu ya ndani. Lakini pili, tumeweza kuwaomba wenzetu tuweze kushirikiana nao katika kuleta teknolojia kupitia elimu, lakini pia hata hizo bidhaa ambazo ni muhimu sana kwenye maeneo tofauti tofauti, hasa kwenye sekta ya kilimo. Lakini pia tuna viwanda ambavyo vinafanya assembling, vinaunda, vinaagiza mitambo ambayo haijamalizika, lakini vinaunda, kama hii kampuni ya GF Truck ambao wanazalisha magari mbalimbali hapa. Tunadhani tukivutia uwekezaji kama huu katika maeneo mengi utasaidia sana kupunguza fedha nyingi zinazokwenda nje. Lakini zaidi tumehamasisha sasa kupata teknolojia za kisasa ambazo hazina athari kwa mazingira. Kwa maana tunataka teknolojia za kisasa ambazo zitaendana na hali halisi. Moja, tumeona pia wenzetu wanatengeneza pikipiki zinazotumia umeme. Maanake hizi kwanza itatusaidia kupunguza uchafuzi wa mazingira, lakini pili zitapunguza gharama ya kuagiza mafuta petroli inayotumika kwenye magari na pikipiki nyingi. Kwa hiyo maana yake tutapunguza pia upotevu wa fedha zetu za kigeni. Kwa hiyo tunaamini teknolojia kama hizi tukiwa nazo Tanzania zitatusaidia kwanza kama nilivyosema kuongeza ajira, lakini kupunguza upotevu wa mapato yetu ya kigeni kwa maana ya kutumia fedha nyingi kuagiza bidhaa hizo nje. Lakini tatu, zitaweza kuongeza kasi ya maendeleo yetu kwa sababu bidhaa nyingi zitaongeza thamani hapa. Kwa hiyo tutakuwa tunauza na kujipatia kipato kingi zaidi tofauti na sasa ambao tunauza malighafi.
Sisi hatuoni kama ni vibaya tukiwashawishi waje sasa wawekeze kwenye viwanda kwenye maeneo yetu ambayo yako mengi hapa Dar es Salaam, ukanda huu wa Pwani, lakini pia yapo mengine maeneo kule ukanda wa katikati ya nchi, ukanda wa kanda ya Ziwa, ili kuwa na distribution ambayo ni kubwa na wepesi wa kuweza kuyafikia masoko yote kwa ujumla ya ndani, lakini na masoko ya Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba uwekezaji huu au matangazo haya kupitia hii East Africa International Expo ni sehemu nzuri sana ya kuwashawishi wawekezaji waje kuwekeza nchini kupitia fursa nyingi ambazo ziko hapa na vivutio vya kikodi na visivyo vya kikodi ambavyo taasisi zetu zinatoa, EPZA, TIC pamoja na ZIPA.
Sasa vitu kama hivi nadhani wafanyabiashara wetu hebu waje wavione, lakini pia hawa watu wengi waliokuja hapa, wengi sana wanatafuta maagent, hawajaanza kuuza hii bidhaa mpya nchini humo. Kwa hiyo ni wakati mzuri ambapo wangekuja ili waweze kuinteract nao, mwishowe tuanze kuuza hii bidhaa hapa, lakini sio tu kuuza, kujifunza na kuanza kuona namna ambavyo tunaweza kuwa pamoja kuziweka au kuanzisha na sisi utengenezaji hapa. Kwa hiyo mimi nitoe tu wito kwamba bado watu waje, wafanyabiashara waje, waone kuna mambo mazuri hapa kama mlivyojionea hata ninyi wenyewe asubuhi hii.
Tuko na makampuni karibu 160 na za kutoka nchi kama 30. Vile ningependa kusema ni ningependa Watanzania waje mwenyewe wajiangalie, wabiashara mkuje mshirikiane, because zile kampuni zimekuja hapa ni zile za wenyewe. Wanataka kufanya ile joint venture, wengine wanataka kufungua viwanda. Sasa wakifanya hivyo utapata kazi. Vile pia rais wa kwenu anasema tujenge nchi. So mimi kwamba Watanzania wote waje wajiangalie, maonyesho hapa ni ya siku 3, waje wajione wenyewe wafanye biashara.